Unaangalia Ebeneza TV.
St. Mary's International School iliyopo Foresti Mpya mkoani Mbeya. Sasa uandikishaji bado unaendelea kuanzia chekechea mpaka darasa la 6 kwa mwaka wa masomo 2022. Shule yetu ni ya kutwa na bweni, chakula na usafiri vinapatikana. Ada zetu ni nafuu sana, unalipa kidogo kidogo kwa awamu. Ondoa shaka kuhusu taaluma yetu. Shule yetu imeshika nafasi ya 8 kati ya shule 80 katika halmashauri ya mkoa wa Mbeya na nafasi ya 17 kati ya shule 465 kimkoa. Pia imeshika nafasi ya 444 kati ya shule 11,909 kitaifa. Shule yetu inapatikana Forest Mpya karibu na kituo cha mabasi Kadege. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763873366 au 0753262651 au 0752227625 au 0768452555. Shule yetu imesajiliwa kwa namba MB 0101/7/006. Mlete mwanao St. Mary's International School kwa elimu bora.
Unaangalia Ebeneza TV.
Amen.
Karibisha aliye kushoto na kulia kwako, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu nyumbani mwa Bwana.
Karibu mlima wa moto usiozimika.
Karibu mlima wa moto usiozimika.
Hapa ndio Mungu anapoishi.
Amen, amen.
Asante, asante.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wako tayari kubarikiwa?
Amen.
Amen. Wangapi wamekuja na vitendea kazi vyao?
Amen.
Amen.
Leo ni siku ya kuomba kwa ajili ya wafanyi biashara.
Amen.
Leo ni siku maalum ya kuomba kwa ajili ya bidhaa unazoziuza ili upate pesa.
Amen.
Barikiwa kwa kuingia nyumbani mwa Bwana, maana utatoka umebadilika.
Amen.
Duka lako litafufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako inaenda kufufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo ni mwisho wa mateso. Leo ni mwisho wa huzuni.
Amen.
Changamka uko nyumbani mwa Bwana. Asante, asante. Asante. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza tutatengeneza ya rohoni, baadaye tutaingia kwenye maombi kwa ajili ya wale wafanye biashara. Matendo ya Mitume 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Neno la Mungu linasema, ikawa Apolo alikuwa Korintho, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko. Akauliza, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatujasikia. Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema, Yohana alibatiza ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Walipokwisha kusikia hayo, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walikuwa wanaume 12. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunamuita Roho Mtakatifu katika jina la Yesu aingie upya katika maisha yetu. Peke yetu hatuwezi, yeye ndio msaidizi, yeye ni mwalimu, yeye ni kiongozi, atusaidie katika safari ya kwenda mbinguni. Yeye tutie nguvu tuweze kuendelea mbele katika jina la Yesu. Leo tunaomba ubatizo wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu ya kila siku.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Tukae. Bwana Yesu apewe sifa. Roho Mtakatifu ni kiungo muhimu katika maisha yetu ya wokovu. Tunapookoka kweli unakuwa na nguvu, lakini kama hujajazwa Roho Mtakatifu nguvu zinakuwa ni chache. Wanafunzi waliambiwa mningoje mpaka atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu, ndipo mtatoka kuanza kazi yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu anayetembea bila kujazwa Roho Mtakatifu anajitahidi, hata ibada zake ni kujitahidi. Lakini ona tu, ukishajazwa Roho Mtakatifu unapata kiu, unapata hamu ya kusoma neno, ya kuja kwenye ibada, ya kukutana na watu wa Mungu. Kwa hivyo kama una Roho Mtakatifu, omba Mungu akujaze Roho Mtakatifu. Ahadi hii ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Bwana asifiwe sana. Katika Matendo ya Mitume 1:8 anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi ndio mtakuwa mashuhuda wangu Samaria, Yerusalemu na pande zote za dunia. Ukitaka kushuhudia vizuri, omba tu, yani ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Wangapi wananena kwa lugha? Wangapi bado hawajajazwa? Nyosha tu mkono, uwe mwaminifu. Hujajazwa Roho Mtakatifu. Wengi, wengi, wengi. Wachungaji mnaona kwamba tuna kazi, watu wengi bado hawajajazwa Roho Mtakatifu. Na simama mahali ulipo. Chukua hatua, simama mahali ulipo. Ni muhimu kwa sababu hata kama umeokoka, lakini Mungu ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, si ndio? Kwa hivyo ni muhimu ujazwe na nguvu za Roho Mtakatifu, ufurahie wokovu. Yaani ukishajazwa utakuta kiu ya dhambi inakatika. Amen. Kwa sababu ni wengi, inabidi tufanye ibada maalum. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo usikose, hudhuria. Walimu, sisitizeni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kila mtu ajazwe na nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mtu akijazwa Roho Mtakatifu atakuwa na nguvu na furaha ya kufurahia wokovu. Hutaona aibu, utapata ujasiri wa kumshuhudia. Utamwambia bosi wako, mnaweza kukaa, asante, mnaweza kukaa, Mungu awabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ujazo wa Roho Mtakatifu ni muhimu kwa sababu ndiyo nguvu itakayoweza kukusaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Hata wanafunzi kabla ya kujazwa na Roho Mtakatifu, Petro alimkana Yesu mara tatu. Kisha kujazwa Roho Mtakatifu akasema haiwezekani, lazima tumtetee huyu Yesu kwa sababu kweli alikuwa mwana wa Mungu. Anasema alipoenda mahali pale pakatikisika, watu wote walikuwa na furaha kwa sababu Mungu alikuwa katikati yao. Waliweza kushinda, waliweza kuvuka majaribu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni silaha kubwa katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Mimi nimetokea kutoka katika kanisa la Roman Catholic. Mimi nilikuwa Mkristo wa Roman Catholic, nampenda Mungu. Saa 12 niko kanisani, lakini nikasikia habari ya uokovu. Wakisema itamfaidia nini mtu kupata ulimwengu na akapoteza nafsi yake. Nikaokoka, lakini ilichukua kama miezi mitatu kabla ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Mchungaji akawa anakazania uwe na kiu na hamu. Ukiwa na kiu na hamu, siku yoyote unaweza kujazwa mahali popote. Na kila jioni nilikuwa na maombi nyumbani peke yangu. Nikipiga magoti anasema anza kusema asante Yesu, asante Yesu. Au anza kusema haleluya, haleluya. Baadaye utajazwa na Roho Mtakatifu, lugha itabadilika. Nimejaribu peke yangu. Wakati nataka kukata tamaa kabla sijajazwa Roho Mtakatifu, nikasikia lugha inakuja. Mimi nilishikilia haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Nikasikia la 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 la, ulimi mzito la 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 la, ba saba ba. Nikaona lugha inabadilika. Nikakazana, nikakazana. Nikaona lugha inabadilika. Nikasikia furaha, nikaanza kusema sentensi, nikaanza kusema vizuri, nikaanza kutokwa na machozi ya furaha. Roho Mtakatifu amenijia. Nikafurahi kupata ahadi ya Mungu. Nikafurahi. Bwana asifiwe sana. Huu wakati wote nilikuwa naingia Kwenye makanisa ya uokovu kwa aibu, kwa sababu enzi hizo uokovu hamna. Mimi nimeokoka mwaka 76.
St. Miles Rwakatare Memorial Pre and Primary School ni shule ya kutwa na bweni inakutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa nasari na darasa la kwanza kwa mwaka 2022. Shule imeanza sasa kuandikisha wanafunzi kwa madarasa yote, na wanafunzi wanaotaka kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la sita nafasi zipo. St. Miles Rwakatare Memorial ipo Vikenge Mzumbe, karibu na kampasi ya Mzumbe. St. Miles Rwakatare Memorial ina usafiri kwa wale wa kutwa, chakula kipo shuleni, tunafundisha somo la kompyuta, viwanja vya michezo vipo vyenye ubora wa hali ya juu, tuna walimu waliobobea katika ufundishaji. Fomu zinapatikana shuleni au wasiliana nasi kupitia 0686 998 888, 0763 111 177 na 0716 121 217. Wote mnakaribishwa.
Enzi hizo uokovu hamna. Mimi nimeokoka mwaka 76. Watu wengi bado hawajui habari ya uokovu. Unaingia unachungulia watu wasikuone. Nilikuwa bosi mamlaka ya bandari, naingia na ngoja naingia. Nikifika ndani nasikia kunoga. Nasikia kama ni siku yangu ya harusi. Nilikuwa na kiu kisha kujazwa Roho Mtakatifu. Siku ya Jumatano nilionyesha huku. Siku ya Ijumaa nilifurahia. Mkesha nilifurahia. Niliweza kukesha mara 3 kwa wiki. Nikesha Jumanne, Alhamisi na Jumamosi. Si kazi hiyo jamani. Nipate nguvu kama simba. Nikaanza kushuhudia ofisini. Nikawa na ibada katika ofisi yetu kwa sababu nilijazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Kabla ya hapa nilikuwa na uoga. Kabla ya hapa nilikuwa sina ujasiri. Kabla ya hapa nilikuwa siwezi kushuhudia. Na wewe pokea nguvu za Roho Mtakatifu ili uweze kupata ujasiri, ili uweze kupata nguvu mpya. Wokovu peke yako hutaweza. Ndio maana wachungaji wa dini wanashindwa. Mtu kama hajaokoka, hajajazwa Roho Mtakatifu, hata ujiite mchungaji, unashindwa kwa sababu huna Roho Mtakatifu. Lakini ukijazwa Roho Mtakatifu utaona furaha, utafurahia kumtumikia Mungu, utafurahia kuendelea mbele na wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tufungue Warumi ile sura ya 8 mstari ule wa 26. Takuwa andiko la mwisho kwa habari ya Roho Mtakatifu, na neno la Mungu linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Nzuri. Ukijazwa na Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba, atakuombea kwa Mungu. Wewe unaweza kuomba kwa ajili ya tatizo la kesho. Roho Mtakatifu atajua hata tatizo la mwezi ujao. Kwa hivyo ni muhimu kujazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Wangapi wangependa kujazwa na Roho Mtakatifu? Hebu tusimame, kila mtu anyoshe mikono juu, alafu tunene kwa lugha. Usiseme Kiswahili, usiseme kwa lugha yako. Kila mtu aliyokwisha jazwa aombe ujazo upya. Asiyejazwa aombe Roho Mtakatifu aingie ndani mwake sasa. Na tutaanza tu haleluya, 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 jinsi Mungu atakavyokuongoza. Kama dakika 2-3 na Mungu atatenda. Hebu mshukuru Mungu kwa njia hiyo. Baba katika jina la Yesu. Hori basinda wala basi wala basa wala hunda. Huringa lokosori risi warabanda. Baringa lokosori risi warabanda. Shingiriri kusola losi. Yongolo lokusola singira. Shabinga shabinga shabinga. Kulungutu wala kunda kononola.
Ribobobo sikaraba kuntarabarinirebo.
Kila mtu anene kwa lugha, anene kwa lugha, anene kwa lugha.
Rebo shantarabo kure karabasaya.
Hori baralasi warabanda.
Rekeshe porabo karabasai.
Hori lisa warabanda warabanda.
Ribo kantarababa.
Shingiriri kusola losi.
Kantarababo. Yenterebo kure kabababo saya.
Hori balasinda losa. Yangira lokusoli lisa.
Rekeseketerebo rinarababo.
Yongira kulolosi warabanda.
Yantaraba kuntarabasaya. Ekeshenterebo kure karabasika.
Hori baralasi warakunda.
Rebobobo shantarababa.
Hosi warabanda lisira.
Retaraba kuntarabasaya.
Yongira lokosori lisa.
Rekeseketerebo rinarababa. Yantarabo kure kabasai.
Sharalasi warabanda.
Ribobobo shitarabakantarababo.
Ozinga lokosori lisa.
Yenterebo bobobobobo.
Bingiriri kula kunda loli.
Yenterebo rinarababa. Yantarababo sukarabo rinaraba.
Ondikiririnza wala kunda nola. Ya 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 ya.
Yeseterebo rinarababa.
Oringa rongisa warabanda.
Yenterebo rinarabosaya.
Yorina walanzi warabanda.
Rekeseketerebo bobobobo. Yintarabakantarabosaya.
Osi warabamba soririsi warabanda.
Reseketerebobo. Ridarabo shantarababa.
Bongosi warakunda kololosi.
Roho Mtakatifu ribo.
Yori baralasi warakunda.
Rekeseketerebo rinarababa.
Bingiriri kusora losi warabanda.
Yesu, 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 Yesu.
Yorisa warabanda losola. Yoringa lokosoririsi.
Hidirebo rinarababa.
Yaringa lokosoririsi warabanda.
Yantarababa. Yete Keterebo, Idaraba kantarababa, Rikobobobobo saya, Rekeseketerebo, Idarababa, Yatarabo sayante, Rekeseketerebo, Ibashakatarababa, Yeteramarababa, Yeterebaba.
Baringa lokosora losi. Osi warabanda lisi. Osi kololosi warakunda nola. Yangiriri kusora rosi. Yoringa lokosoririsi warabanda. Oringa lokosoririsi warabanda. Bingiriri kusora losa. Baringa lokosongi nikisira.
Ribakasakatala, Rimakasokotoyanda, Riprokasalanda, Rimakatolobo, Lakasolando, Riprozakatalaba, Rizikata, Magorimakande, Azuza, Zuza, Zuza, Riprozakata, Rigrata Bakoti.
Yarimba lokosoririsi warabanda. Boringa lokosoririsi warabanda. Yangiriri kusora losi warabanda. Osi warabamba soririsi. Bongosa kololo.
Pokea.
Asante.
Yupo hapa Roho Bwana anakujaza,
Pokea ujazo kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
anakujaza,
Oh,
Asante Yesu.
anakujaza, anakujaza.
Amen.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
asante.
Amen. Watu wananena kwa lugha, watu wamejazwa na nguvu za Mungu. Naona wengine wanalia, wengine wanaruka ruka. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu zako, asante kwa lugha mpya, asante. Kadhalika Roho utusaidie udhaifu wetu. Asante, asante Yesu. Amen. Amen. Asante. Tukae, tukae. Hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mwatulize, mwatulize wengine. Mwatulize. Ni kama mtu amejifunza baskeli, siku ya kwanza anakuwa anaendesha sana. Msaidie, msaidie aliye karibu yako. Mtulize aweze kutulia. Roho wa Mungu tii manabii. Akisikia sauti ya mchungaji, Roho wa Mungu lazima atii. Sante. Kuwe na utulivu nyumbani mwa Bwana. Ukienda nyumbani usiache kunena. Maombi yako ya jioni usiache kunena. Endelea moja kwa moja kunena kwa lugha. Amen. Mungu awabariki. Tumia lugha, tumia lugha. Tumia lugha mpya. Asante. Haleluya. Ukiona maneno mawili tu, cheka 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 cheka, kazana, yatabadilika, mengine yatakuja, mengine yatakuja. Mwisho na wewe utanena lugha ya mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema
Wa kutosha dhambi zangu kuziosha.
kwake
Kwake Yesu nasimama,
ndiye
ndiye mwamba salama, ndiye mwamba ni
ni ndiye Biashara yangu ikifilisika, kwake
Kwake Yesu nasimama,
ndiye
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye. Hata kama nina madeni, kwake
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
ndiye ndiye. Amen, amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumekuwa tukiombea wagonjwa na wagonjwa wanapona. Tumekuwa tukiombea watoto wapate wazazi, wapate uzazi. Watoto wamekawia, lakini tumeombea wengi wamepata mimba, wamepata watoto wao. Tumekuwa tukiombea watu waliokosa kazi, wamepata kazi. Tumekuwa tukiombea shida za aina mbalimbali, Mungu akayeyusha shida. Wenye kesi, wenye matatizo tulipowaombea, Mungu aliingilia kati. Na leo tunamwita Mungu kwa habari ya wafanyi biashara. Leo tunamwita Mungu kwa habari ya wale walioajiriwa kwenye maofisi. Tunatafuta mpenyo wa kimpesa katika maisha yao kwa jina la Yesu. Unaweza kuwa umefanya kazi kwa bidii, lakini unakuta kwamba umefika mahali umegota. Leo ni siku yako na utaondoka mikono mitupu. Tutakupa na mtaji wa mbegu. Huu mtaji sio pesa nyingi, lakini huu mtaji angalia kama ndio muujiza wako. Huu mtaji ndio uangalie ya kwamba hakika umejaa upako ambao utaenda kusababisha biashara yako kufufuka. Upako ambao utaenda kusababisha biashara unayoanza ifanikiwe. Leo tunaenda kuombea wenye madeni. Una madeni mpaka unataka kuhama mji. Leo tunasema haiwezekani, Mungu lazima aingilie kati. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Zaburi 46 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema Mungu kwetu sisi tuliokoka ni kimbilio na nguvu, msaada unaoonekana tele wakati wa nini? Wa mateso. Wengine wanapotaja wakubwa, wengine wanapotaja magari, wengine wanapotaja uwezo wao, sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi. Kwao kuna mkono wa wanadamu, kwetu kuna mkono wa Mungu. Kwa hivi chochote utakachokisikia leo ni muujiza wako. Kishike kwa mikono miwili, kwa sababu ndicho kitakachokubadilisha. Tutasoma kwa pamoja Ufunuo.
Unaangalia Ebeneza TV.
Shule ya St. Mary's International School iliyopo Kihonda Morogoro yenye usajili namba EM 15326 inawatangazia wazazi na walezi kuwa tunaendelea kupokea wanafunzi kuanzia chekechea hadi darasa la sita kwa mwaka mpya wa masomo 2022. Shule na mazingira bora na tulivu kwa masomo, pia malezi bora na makuzi stahiki kwa watoto wadogo. Usiwe na shaka kwa matokeo ya shule yetu. Shule imeshika nafasi ya 123 kitaifa kati ya shule 11,909 na kimkoa imeshika nafasi ya 6 kati ya shule 640 na katika halmashauri yetu shule imeshika nafasi ya 5 kati ya shule 77. Shule ipo Kihonda Magorofani, kilomita 5 kutoka manispaa ya Morogoro. Wahi sasa, nafasi bado zipo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754698742 au 0753817165. Mlete mwanao St. Mary's kwa elimu bora.
18 mstari ule wa 11. Nao wafanyi biashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Mbaya. Hili ni neno la Mungu. Mungu alibariki neno hili. Nao hao wafanyi biashara wa mji na hao wafanyi biashara wa nchi wanalia, wanaomboleza, kwa sababu hapana mtu anayenunua biashara zao tena. Manake hapo zamani biashara zao zilikuwa zinanunuliwa, ni kweli uongo? Lakini sasa hivi hizi biashara zao zimedoda, hakuna anunuaye biashara zao tena. Tumekuwa tukiomba kwa ajili ya magonjwa ya aina mbalimbali, lakini leo tunaomba kwa ajili ya wafanye biashara. Ugonjwa wa kufilisika leo ukome kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kukwama leo ushindwe kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa madeni leo ukome kwa jina la Yesu. Kwisha maombi haya uone mpenyo katika biashara yako. Bidhaa katika jiji kama hili sio kulima, sio uvuvi, sio uchimbaji madini. Bidhaa ni mtu ambaye anachuuza, ni mtu ambaye ananunua na anauza. Na watu wengi Dar es Salaam wana biashara za kununua na kuuza. Wengine wanaenda sokoni, wananunua matunda, wananunua vitunguu, nyanya, wanaweka magenge, wanaweka vioski, wanauza bidhaa zao. Wengine bidhaa zao ni chakula, wana hoteli, wana mgahawa, wana mama ntilie, wanapika wakina mama lishe, wanauza bidhaa zao. Watu wanakula, wanashiba, wanawapa pesa, wale pia wanapata faida. Bwana asifiwe sana. Bidhaa katika mji kama huu ni duka. Una duka, unaenda kuchukua nguo kutoka Ulaya, kutoka China, kutoka nchi jirani, unaweka kwenye duka lako, unauza, watu wanakuja kununua, wewe unapata pesa, mambo yako yananyoka. Bidhaa ni chochote ambacho unauza. Hivi karibuni mwanangu Nyatko amenipigia picha ya duka lake. Yeye analeta simu kutoka China, simu za aina mbalimbali, Samsung, Nokia, zingine zote, Tecno na zingine ziko pale kwenye duka lake. Watu wananunua, anapata faida. Bwana asifiwe sana. Yaani bidhaa ni kitu ambacho unauza ili uweze kupata pesa. Wangapi wana maduka hapo? Wangapi wana maduka? Amen, wachache. Naombea Mungu aweze kuwapa mtaji ili muwe na maduka wengi wa Mikocheni kwa jina la Yesu. Wangapi wana daladala au kibajaji au pikipiki? Yaani bidhaa yake yeye ni usafiri. Amina. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wana biashara za mboga mboga, wana matunda, wana mboga, na yote ni biashara. Bwana asifiwe sana. Nakuletea habari njema ya kwamba biashara iliyokosa mnunuzi, Mungu ataleta wanunuzi kwa jina la Yesu. Nakuletea habari njema mchana huu ya kwamba duka lililododa, biashara iliyokwama, Mungu atatuma malaika mchana huu kukwamua duka lako kwa jina la Yesu. Roho aliyemfufua Yesu Kristo, roho ya ufufuo ikafufua kila kilichokufa katika jina la Yesu. Na kama ni mchawi amefunga duka lako usiuze, mchana huu tunatuma moto kokote aliko aje afungue mwenyewe kwa jina la Yesu.
Tunaagiza moto kutoka mbinguni uteketeze kila uchawi, kila manuizo, kila nguvu za giza zishindwe kwa jina la Yesu. Kwisha maombi haya, duka lako linaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima Mungu wetu aonekane kama ni Mungu. Lazima duka za walokole zionekane kwamba ziko tofauti. Lazima biashara za walokole zionekane kama tofauti. Bwana alituambia katika Kumbukumbu la Torati 28:12, Mungu atabariki kila kazi ya mikono yetu. Ni kweli uongo? Bwana Yesu apewe sifa. Anasema sisi tutakuwa juu mahali popote, tutakuwa mbele, hatutakuwa mkia. Lakini biashara yako inaaibisha mahali ilipo. Biashara yako kama sio ya mlokole, leo nataka kumtangazia mchawi, hiyo ni biashara ya mtoto wa Mungu. Hii biashara ni ya mlokole, lazima iuze kwa jina la Yesu, lazima ipate wateja kwa jina la Yesu. Leo naagiza upepo wa kisulisuli kutoka mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, ulete wateja kama kumbi kumbi katika duka la mpendwa, katika kioski cha mpendwa, katika saluni ya mpendwa, katika jina la Yesu pokea. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Nahumu sura ile ya 2 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, watoto wa Mungu, Mungu ametenda jambo. Chukueni nyara za fedha, chukueni nyara za dhahabu, ni akiba isiyoisha. Aliyepata anaweza kusoma. Yuko mtu? Amen. Bwana asifiwe sana. Mtu shapu mwenye Biblia anaweza kusoma Nahumu 2:9.
Amen. Chukueni nyara za fedha, chukueni nyara za dhahabu, kwa maana ni akiba isiyoisha, fahari ya vyombo vipendezavyo.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa kweli Bwana anasema chukua, maanake pesa zipo, hata kama sasa hivi ziko mfukoni, Mungu ameshaziweka. Hagai 2:6-9 anasema bado kitambo, na kitambo ni sasa. Mungu, nitatikisa mbingu, nitatikisa ardhi, nitatikisa nchi kavu, na pesa zitashuka kwa wateule wake. Mungu atakupa kila utamanicho, kwa sababu fedha na dhahabu ni mali ya baba yako.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu
Ndiyo, nitazitikisa hizi mbingu. Ehe.
na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitaijaza nyumba hii utukufu, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo. Amen.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Hili ndiyo neno la Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana anasema atatikisa, maana yake hata kama pesa iko mbali, mtu akipanda kwenye mti akitikisa, maana yake yaliyoiva na mabichi yanadondoka. Bwana anasema atatikisa mbingu. Kuna kitu ungekipata miaka 7 ijayo, kwa sababu Bwana tumetikisa, itakuja sasa hivi kwa jina la Yesu. Unapopanda mwembe ukitikisa, maembe mabichi na yaliyoiva yanakuja. Kwa maombi ya leo, kila kilichokawia tunakivuta kije karibu kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Natikisa vyeo vya watoto wa Mlima wa Moto katika jina la Yesu vikawashukie. Natikisa fedha kwa ajili ya wanao Mlima wa Moto, pokea fedha kwa jina la Yesu. Biashara ifufuke kwa jina la Yesu. Kazi yako ilete faida kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tufungue Mwanzo 31.
Unaangalia Ebeneza TV.
St. Mary's International School iliyopo Foresti Mpya mkoani Mbeya. Sasa uandikishaji bado unaendelea kuanzia chekechea mpaka darasa la 6 kwa mwaka wa masomo 2022. Shule yetu ni ya kutwa na bweni, chakula na usafiri vinapatikana. Ada zetu ni nafuu sana, unalipa kidogo kidogo kwa awamu. Ondoa shaka kuhusu taaluma yetu. Shule yetu imeshika nafasi ya 8 kati ya shule 80 katika halmashauri ya mkoa wa Mbeya na nafasi ya 17 kati ya shule 465 kimkoa. Pia imeshika nafasi ya 444 kati ya shule 11909 kitaifa. Shule yetu inapatikana Forest Mpya karibu na kituo cha mabasi Kadege. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763873366 au 0753262651 au 0752227625 au 0768452555. Shule yetu imesajiliwa kwa namba MB 0101 mkwaju 7 mkwaju 006. Mlete mwanao St. Mary's International School kwa elimu bora.
Tufungue Mwanzo 31. Tutasoma ule mstari wa 7. Na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10. Lakini Mungu hakuniacha anidhuru. Aliposema walio na madoadoa watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Waliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu, akanipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, naliinua macho yangu nikaona katika ndoto, na tazama, mabeberu waliowapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoadoa na marakaraka. Na malaika wa Bwana akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, huu basi, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda wanyama, wana milia milia na wana madoa madoa na marakaraka. Maana nimeona yote aliyokutendea Labani. Mimi ni Mungu wa Betheli huku ulikoita. Bwana alibariki neno hili. Bwana Yesu apewe sifa. Neno hili linakufundisha kwamba Mungu anaweza kusababisha hata kile ambacho umenyang'anywa kikakurudia kwa njia ya muujiza kwa jina la Yesu. Kuna mtu amekunyang'anya pesa zako, anaweza kuwa amekukopa hataki kulipa. Mungu ana sifa nyingi. Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa huruma, Mungu ni baba mwema, lakini Mungu pia ni mnyang'anyi. Mungu anaweza kumnyang'anya anayekuonea akakurudishia mali zako kwa jina la Yesu. Mungu ana nguvu, Mungu anaona hata sirini. Wote waliokufanyizia uchawi, kimazinga umbwe, wote waliokufunga usifanikiwe, leo tunawanyang'anya toka kwao, mali zirudi kwa jina la Yesu. Nanyang'anya Prado yako ikurudie kwa jina la Yesu. Nanyang'anya majumba yako yakurudie kwa jina la Yesu. Nanyang'anya fedha yako ikurudie kwa jina la Yesu. Enough is enough. Umeona vya kutosha. Wewe usingekuwa hapa, kuna mtu nyuma, kuna kidudu mtu. Ndio maana unapiga mark time. Mtu mmoja kakudhulumu. Leo kila mdhulumaji Mungu atamnyang'anya kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, Mungu anaweza kumnyang'anya adui yako akakuletea mali yako kwa jina la Yesu. Mungu anaweza kukufanya ucheke kwa jina la Yesu. Walikudhania uwe na huzuni miaka yote, Mungu atabadilisha uteka wako. Utaanza kucheka tena kwa jina la Yesu. Utaanza kufurahi tena kwa jina la Yesu. Utaanza kushangilia tena kwa jina la Yesu. Watu wamenyang'anya heshima yako. Unatembea kama kuku aliyelowa maji. Una wasiwasi, unaweka kichwa chini kwa wasiwasi. Leo Mungu anabadilisha kibao. Kutoka aibu unapata heshima kwa jina la Yesu. Kutoka kukataliwa unapata kupendwa kwa jina la Yesu. Mungu akukumbuke leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Amen. Yoeli 2 ule mstari wa 25. Ningesoma kuanzia 21, lakini kwa sababu ya muda. Neno la Mungu linasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa ililolituma kati yenu, nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kumuhimidi jina la Bwana Mungu wenu aliwatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayarika kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu 42 mstari ule wa 10. Mungu akamkumbuka Ayubu, akabadilisha uteka wa Ayubu. Nasema mwisho wa Ayubu ulikuwa ni maradufu, Mungu alimbariki. Bwana Yesu apewe sifa. Iwe hivyo kwako kwa jina la Yesu. Mungu akurejeshe kilichopotea maradufu kwa jina la Yesu. Mungu akurejeshe kilichokawia maradufu kwa jina la Yesu. Mungu atende jambo miaka iliyopotea ikurudie kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kupokea muujiza kutoka kwa Bwana? Amen. Hebu tusimame. Tunamshukuru Mungu kwa neno lake. Neno hili liwe neno lako. Hata kama hujadhulumiwa, lakini umepoteza kitu. Kuna mtu amekopa akakimbia. Kuna mtu amekudhulumu. Kuna mtu amekunyang'anya kiwanja. Kuna mtu unagombea naye nyumba japo sio yake, ameng'ang'ana. Watu wengi mashamba wanagombea hata kama sio yao. Leo ni wakati wa kurejesha kila kilichopotea kikurudie kwa jina la Yesu. Kila unachong'ang'ana nacho, mtu anajua kabisa sio chake, lakini anatoa macho. Mtu anajua kabisa ulimkopesha pesa alafu anatoa macho. Si nilikulipa? Si nilikulipa mimi? Umesahau nilikulipa? Unashangaa kweli mtu anaweza kubadilika hivi? Dunia imebadilika upside down. Imekuwa yani kichwa chini miguu juu. Unayemzania ndiye siye. Lakini Mungu afungue milango ya baraka juu yako kwa jina la Yesu. Mungu akupe upendeleo kwa jina la Yesu. Mungu akupe kibali kwa watu wote kwa jina la Yesu. Aliyekukopa aje mwenyewe akikimbia ili arudishe kwa jina la Yesu. Nyosha mikono juu. Sema, Bwana Mungu, nakuja mbele zako nikishitaki watesi wangu, maana wewe ni Mungu wa kisasi.
Watesi wangu, maana wewe ni Mungu wa kisasi.
Katika jina la Yesu namshtaki kila aliyenionea maishani mwangu.
Katika jina la Yesu namshtaki kila aliyenionea maishani mwangu.
Namshtaki kila aliyedhulumu mali yangu.
Namshtaki kila aliyedhulumu.
Namshtaki kila aliyeninyang'anya mali yangu.
Namshtaki kila aliyeninyang'anya mali yangu.
Wewe Mungu ni Mungu pia mnyang'anyi.
Wewe Mungu ni Mungu pia mnyang'anyi.
Nyang'anya mali zangu kwa watu kwa jina la Yesu.
Ninyang'anyie mali zangu zote kwa watu.
Nyang'anya pesa zangu kwa watu kwa jina la Yesu.
Ninyang'anyie pesa zangu zote kwa watu.
Nyang'anya nyota yangu kwa jina la Yesu.
Ninyang'anyie nyota yangu mikononi mwa watu.
Nyang'anya jina langu kwa jina la Yesu.
Ninyang'anyie jina langu kwa jina la Yesu.
Linirudie mwenyewe kwa jina la Yesu.
Linirudie mwenyewe kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa nitaheshimiwa.
Kuanzia sasa nitaheshimiwa.
Kuanzia sasa nitafanya biashara ya faida.
Kuanzia sasa nitafanya biashara ya faida.
Kuanzia sasa nitashika pesa katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa nitashika pesa katika jina la Yesu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Nyosha mikono juu, mshukuru Mungu katika jina la Yesu.
Baba, asante.
Pokea, pokea, pokea.
Asante Bwana kwa kutufungulia milango.
Pokea kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kutunyang'anyia pesa zetu, vibali vyetu, mafanikio yetu kwa jina la Yesu.
Milango ya baraka ionekane katika jina la Yesu. Tembea nikuone.
Asante Yesu kwa kutufungulia milango.
Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Ni dua yangu na maombi yangu ya kwamba watu wote wa Mlima wa Moto wanifikie.
Na kama huwezi kunifikia, fikia hata nusu. Huwezi kufika nusu, basi hata robo. Bwana Yesu apewe sifa. Amen.
Unaangalia Ebeneza TV.
My name is Sylvia Abel. I'm in class 6. Our school, I take it as the best school because we are divided into many parts. Like we have different clubs and also we have special services.
Have good medication.
We learn 12 subjects.
We learn science, English,
Kiswahili, geography,
math, PDS, ICT, and civics.
But my favorite are maths and science and geography because I want to be a pilot.
My career has become either an engineer or a lawyer.
What do you want to be?
I want to be a doctor.
We have teachers from different places. They all collect that information and teach it to us.
Are you ready?
In fact, I love my teachers. Our teachers, maybe when teachers teaching, you didn't understand various topic, you may go and ask for a difference on time, and he or she may explain it to you.
How do you call the outer part of the kidney? Cortex. Again. Cortex. Again.
They are teaching us well. They don't give up on us, and they make us the first one on our exams.
And how about the clubs in this school?
Yeah, we have a lot. Sports club, environmental clubs, peace club, and so long. Even scouts.
Do you go to trips?
Yeah, we do. For example, scouts, we will go to Hong Kong. We went to Zambia, Zimbabwe, Mozambique. We went to South Africa, Swaziland.
We went to represent ourselves on a speech ending violence against children at the Ambassador of Norway. We were given a reward that was a medal.
I'm a prefect of entertainment. We have different type of entertainments. We have watching movies, we have dancers, we have singers.
I'm playing jumping rope, playing lady, and football too. It's really fun football.
For the foods, like on Wednesdays, we eat chips chicken. That's good for us. And like in the morning for boarders, we take milk tea with breads full of Nutella.
We always read. First of all, what I like is reading novels. I really, really like. So when I get time, we have our library teacher and library prefects. Sometimes I ask them, we go for library.
Yeah, you know that you're speaking English now. Let's thank our parents that we learn English, we have an international school, because St. Mary's is a nice school.
I'm glad to be in St. Mary's because I think so that St. Mary's will appreciate my dreams.